Tuko na Mr. Pimbi ndani ya mjengo right now.
Oh yeah.
Karibu sana.
Sana mzee.
Mambo naenda.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Mambo yanaenda mdogo mdogo.
Filamu huko vipi?
Filamu tunakimbiza, tupo kwenye tamthilia Huba, imewaka moto moto kwelikweli. Moja ya tamthilia kubwa sana ambayo imeweza kudumu kwa muda mrefu zaidi ya tamthilia yoyote kwa Afrika Mashariki.
Okay.
Yes.
Okay, Mr.
Hivi.
Pimbi, wewe ni team Harmonize kwa sababu umeonekana mara nyingi sana na Harmonize, lakini kwenye E-News uliweka wazi kutoka, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni hater wa Harmonize, you know? Baadaye ukaingia kuwa shabiki wa Harmonize.
Yes, yes. Yeah.
Sababu hasa ile kufanya wewe utoke kuwa hater wa Harmonize kuja kwenye ushabiki ilikuwa ni nini hasa?
Yeah, mimi nilikuwa nampa makao sana Konde, lakini nilichokuja kugundua baadaye nililishwa matango pori na H Baba.
Na nani? Oh yeah.
H Baba pamoja na wenzake walilisha matango pori.
Hey, baba bwana.
Yaani walikuwa wananiambia bana Konde ni mtu mbaya na nini. Alafu ukiangalia ile muonekano wa Harmonize, unajua Harmonize amekaa kiuni kiuni,
Kipande.
Kweli unaona kabisa huyu mtu mbaya huyu.
msela fulani hivi, umeona? Sasa ule muonekano wake ukawa unamhukumu. Kwa hiyo na mimi nikiangalia, huyu kweli usi mwana huyu.
No.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikaa nampelekea mawe kweli kweli. Lakini siku niliyoacha kumpelekea mawe, kuna siku alikutana barabarani, alikutana na bajaji ina picha yangu.
Yeah.
Akarekodi, akasifia, bonge la Pimbi, bonge la superstar na nini, mbwembwe kibao, akaposti. So kile kitu mimi kilinipa maswali mengi sana. Mbona jamaa wanasema si mwana, alafu kakutana na bajaji na picha yangu na kasifia na kaweza kupost kwenye akaunti yake kubwa, sio kitu kidogo unajua, kwa mtu ambaye unamkandia kila siku. So ile ilinipa somo kwamba kuna uwezekano huu jamaa wanachokisema si cha kweli.
Anamsingizia.
Yeah, so nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili akani DM. Pimbi vipi, safi. Mzima mzima. Bana karibu Konde Gang.
Kakulegeza.
Nikasema sasa
Kuna jambo.
hapa.
Wewe una msimamo Mr. Pimbi, una msimamo.
Natolewa kafara.
Una msimamo. Yaani wewe DM hiyo imekuchanganya hiyo.
Msimamo gani? DM haijanichanganya.
Ndio.
Namna ambavyo nilikuwa nikielezewa na wanangu.
Na kukuposti pia. Na kukuposti, yaani amekununua kirahisi sana.
Sana. Low budget.
Sijanunuliwa kirahisi bwana. Unaweza ukawa umeenda kwa low budget lakini ukaishi kwa budget kubwa.
Okay.
Yeah. Umeelewa? So ile mimi kanipa picha tofauti kabisa. Akanikaribisha Konde Gang. Nikasema sasa hapa si ndio naenda kutolewa mbuzi wa kafara. Nitatoka mle kweli? Ndio umeshajipeleka mwenyewe. Alafu mimi kila siku namkandia.
Oi.
Nikashauri wana kama watano hivyo, wakaniambia bana nenda. Kama ni ubaya hawezi kukufanyia ofisini kwake. So nikaenda, tukazungumza, tukaongea vitu vingi sana. Yes, kwanza anafurahi kwa kile kitu ninachokifanya.
Ulivyokuwa unamsema.
No, fact zangu. Anafurahia fact zangu. Sababu hata nilipokuwa namsema, nilikuwa namsema napiga kwenye ukweli. Yes. Napiga fact. Kwa hiyo zile fact anazipenda sana. So akaniambia napenda fact na nitafurahi ukiwa timu Konde.
Sasa kama ulikuwa unapiga fact, unasemaje kwamba ulikuwa unalishwa matango pori wakati vitu vilivyokuwa unaongea ni vya ukweli?
Na tango poli tena eh.
Yapo ambayo nilikuwa nayasema, ambayo nilikuwa naelezewa na watu. Mfano halipi watu, hatoi pesa, anaishi na watu kisela, anaishi na watu kihuni. So hivyo ni vitu ambavyo nilielezewa na mimi nikaa naviongea.
Kwa baada ya Chechi Baba kukuona umeenda huko sasa.
Awe.
Akakwambia hajawahi kukupigia simu.
Alinitishia eti baba,
Alisemaje?
nitakufanya kitu kibaya Mr. Pimbi ambacho hujawahi. Nikasema kosa langu nini eti baba? Kwenda kwa Harmonize, ameniita kwenda nyumbani kwake, ofisini kwake kumsalimia, ndo yote haya.
Ndio.
Basi from there akani block mpaka leo.
No.
Sasa
Beatrice, wewe ni timu nini? Konde Gang au Wasafi?
I go for both.
Both, eh?
Yeah.
Unapenda wote.
Yeah.
Sema Konde tu, siwezi kusikia aibu.
Unaona? Yaani sasa hivi Mr.
Sema Konde.
I go for both.
Pimbi sasa hivi mwambie kitu sasa hivi.
atakuwa ila siku kwanza ulienda uliokota kidogo.
Muhimu. Muhimu.
Kama shilingi ngapi mna?
Sasa siwezi kutaja public hapa. Lakini niliokota vizuri na naendelea kuokota.
Awe.
Ngoja kwanza. Sasa hivi muunganiko wa Rayvanny na Harmonize, wewe unauzungumziaje? Sasa hivi wamekuwa marafiki, naona kuna ngoma zinakuja nyingi sana, wanatutishia mashabiki.
Ndio.
Muunganiko wa Rayvanny na Harmonize, mimi naweza nikasema ni moja ya balaa kubwa sana mjini.
Ndio.
Kwa sababu moja ya vijana ambao wana vipaji vikubwa sana tumejaliwa Tanzania mpaka Afrika Mashariki ni pamoja na Harmonize Na Rayvanny. Ukiangalia hakuna msanii ambaye out from WCB hawa wawili aliyeweza kufanikiwa kutoboa kwenye soko la kimataifa. Mpaka kesho Zuchu anajitahidi, lakini wapi? Bajeti kubwa wapi? Divoice amewekewa bajeti kubwa, lakini yule pale amegoma. So hawa ni moja ya wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana, lakini ni moja ya wasanii ambao wamechangia kukua kwenye uchumi wa WCB mpaka kwa Diamond kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo muunganiko wao kuna watu pia hawapendi na wameweka vikao.
Ni mkubwa. Hapo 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 naomba nikuulize swali kuhusiana na swala pia ambalo amezungumzia Baddest. Kwamba ile ngoma bwana wameiba na nini wa
Mkwaju ulikuwa kwake nini?
Yeah.
kwake, ngoma ilikuwa yake. Wewe ukasema leo unakuja kutetea hilo swala, wewe unajua kwamba ni ngoma ilikuwa ya Baddest?
Yes.
Unajua ilikuwa ya Baddest?
Ngoma sio ya Baddest.
Sio? Wewe kwa nini unasema sio ya Baddest?
Ile ngoma ilikuwa ni Estukizi. Estukizi ndo alipiga ile biti akafanya na chorus.
Ndio.
Verse hakufanya. So Rayvanny alivyoenda studio akaikuta ile chorus pamoja na biti. Akapenda.
Oh yeah.
Alivyopenda Estukizi akamwambia wewe lipia. Akalipia. Baada ya kulipia Rayvanny akawa anafikiria atafanya na nani na nani. Baada ya kuwa tayari Estukizi ameshaingiza chorus. Akaona hapa Baddest anaweza akatembea vizuri. Akamshirikisha Baddest.
Oh yeah.
Baddest akawa mzito kwenye kumaliza kazi.
Oh yeah.
Ah.
Okay, kumbe ni Baddest sasa.
Yes.
Okay.
Yani
Ila wewe kwa mujibu wako wewe Mr. Pimbi.
yes.
Kwa sababu mimi leo nilisikiliza kwenye Planet Bongo.
No, mimi nipo karibu na Rayvanny.
Au vipi nilisikiza kwenye Planet Bongo alimpigia S2 Keys.
Yeah, S2 Keys.
Akasema bwana nini Baddest nilimtumia huyu na nilimtumia wote niliwatumia, lakini namna gani Baddest akasema alikuwa na program zake au vipi bwana, kwa alikuwa anaisikilizia
Na Rayvanny. Yeah.
Alikuwa mzito kufanya hiyo project.
Januari nini ndo achie mzigo.
Alikuwa mzito kufanya hiyo project.
Aso mzito mtu sana ratiba zake.
Ndo uzito, sasa ndo uzito ndugu yangu.
Ndio uzito.
Ndo uzito huo.
Sasa uzito vipi sasa mimi sijaamua.
Sasa
S2 Keys anasema Baddest alikuwa mzito.
Sasa Baddest ana ratiba gani ndugu yangu
Yes.
angekuja angeenda kurekodi tu.
Baddest?
Ah, yeye alisharekodi hadi pesa ipo.
Sasa
Sasa Baddest ana ratiba gani?
Sasa
Wewe nikuulize, Baddest ana
Ah, yule ni msanii bwana. Yule ni
bado.
so
msanii, yule.
Baddest bado anajitafuta.
Mr. Pimbi.
Ndio maana kaona Sensema hii ndo ganda la ndizi, ngoja niteleze nayo hapa hapa niseme nyimbo ni ya kwako.
Hivi tukisema amna shilingi ngapi kwa ajili ya wewe kukua kwenye video kama hivyo ya msanii?
Kwa kwenye video ya msanii. Hivi vitu huwezi kutaja, unajua public.
Unataja kuna budget
Sio mbaya wanacho
Hapana.
hapo umetoka South hapa,
yeye.
No.
Kuna mtu anatafuta mtu.
tunataka tuone kama inafaa haifai, tukupe
Okay.
Tujue kama tukuweke katika hizi dola zilizotumwa huko message au
au tusikupe.
Yeah.
haupo.
Kila mtu ana taratibu zake. Mimi kwa kweli siwezi kutaja price yangu public kwa sababu kuna mtu anatamani kumlipa Mr. Pimbi milioni 10, mimi nimetaja milioni 5.
Si ndio bei yako ulotaja sasa?
Ndio kiasi kikufaacho.
Yaani sio sahihi hiyo. Hapana.
Bwana, hiyo tuliosema yote ujue.
Okay.
Jana pia nani jana asubuhi ya leo H Baba alikuwa wamekutana pale Waneni na Harmonize. Leo bwana afu umesema Harmonize kakublock. H Baba kaudi mchongoni nini?
H Baba kabla.
H Baba amepiga sana simu kwa Harmonize hazipokelewi. Kikubwa H Baba alimpigia magoti Harmonize.
Anasema nini yani kwamba?
Na yeye H Baba baada ya kusikia Harmonize yuko studio, akafunga safari kwenda studio kumpigia magoti.
Anasema ni sana walinzi ana wanini, ilikuwaje rais H Baba kuingia?
Anaitwaje ile bounce na nini?
Ni mtu ambaye ameshafanya naye kazi.
Okay.
Kwa hiyo hawezi kumzuia kihivyo. Alimkaribisha kumsikia kijana mwenzake anataka nini. Kikubwa H Baba kule alipokuwepo hana furaha.
Bwana simu iko mbali tu.
So
Eti kweli.
Wewe sina namba ya baba. Mpigie.
Nifanye shughuli zangu
mpigie basi.
Mpigie
Piga.
Sawa.
mpigie.
Mpigie.
Sisi tunapendaka tuweke mambo sawa.
Hana furaha H Baba huko aliko.
Mtoto alusikilia kata simu upande huu.
Kwa Mr. Pimbi sasa hivi unasimama kama msemaji wa Konde, si ndio?
Konde Next Level Music. Yes. Niko pande zote mbili. Na kitu kikubwa nikwambie, mimi ndo nimewaunganisha Harmonize na Rayvanny. Walikuwa hawaongei.
Ah, baba.
Walianza vipi kuongea yani walianzaje?
Mimi ndo nimemvuta Harmonize na Rayvanny, nikamwambia kaeni hapa zungumzeni.
Ilikuwaje?
Leo hii Simba akakuposti hapa akwambia karibu Wasafi.
Kwanza ameniblock yule, hawezi kuniposti.
Kwa nini kakublock?
Asina mshambulia sana. Kanilima block, hataki kuona mashambulizi.
Kwa wewe ukiwa timu fulani unakuwa na uadui nayo, si ndio? Kama nimekuelewa vizuri.
Hapana, mimi Simba simpendi tangu ameanza kanjanja zake. Mimi mtu akiwa na kanjanja simpendi.
Akikupost.
Konde kitu ambacho nilikuwa simpendi, alikuwa ameweka drama mbele kuliko kazi ya muziki.
Inawezekana pia labda Simba wamekujaza matango pori hao wanaokuja.
Na Simba sinaona kabisa.